Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, mambo vipi mdau na mpenzi mtazamaji wa Azarsports. Karibu kwenye Tuesday ya Azarsports, na kama kawa leo nakusogezea makala fupi ambayo inaelezea mambo mbalimbali yanayohusu soka la Tanzania. Leo nataka nikusogezee taarifa kuhusu wachezaji ambao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama wamesahaulika hivi, lakini ni wachezaji ambao wana potentiality kubwa sana na wana uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira katika kikosi hicho cha mabingwa wa klabu ya soka ya Simba, au sio? Kama tunavyoona kikosi cha Simba leo kimefanya mazoezi mepesi mepesi kutokana na programu ya mwalimu wao Patrick Aussems. Kama tunavyojua wiki ijayo kuna mechi ya kimataifa kati ya Tanzania dhidi ya Sudan, kwa hiyo hakutakuwa na mchezo wote wa ligi, lakini kama kawaida Simba imeendelea kufanya mazoezi ili kuendelea kuweka ule utimamu wa mwili ukae sawasawa. Na katika mazoezi hayo yamehudhuriwa na wachezaji mbalimbali ambao hawajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini wengi wa wachezaji hao ni wale wachezaji ambao wamekuwa pengine hawapati namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Simba. Wengine tangu kuanza kwa msimu hatujawashuhudia uwanjani tangu msimu umeanza. Mmoja wao ni beki kutokea Singida United msimu uliopita anayejulikana kwa jina la Kennedy Wilson Juma. Huyu ni beki ambaye alisajiliwa mapema kabisa msimu ulivyoisha, baada ya Simba kutoa ubingwa msimu ulioisha, na Simba iliweza kumtoa beki huyu ambaye alikuwa akiitumikia Singida United katika msimu uliopita. Huyu ni beki mzuri sana, beki central back, beki wa kati ambaye ana uwezo mkubwa sana. Tulimshuhudia akicheza Singida United kwenye misimu iliyopita na alikuwa ni beki mwenye uwezo mkubwa sana, lakini tangu aingie Simba hajafanikiwa kucheza mchezo wowote wa kimashindano katika kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huyu ndo Kennedy Wilson Juma ambaye amesajiliwa akitokea Singida United. Sasa sijui changamoto zinakuwaje, kwa sababu pia ukitizama Simba kuna mabeki wengi ambao pengine Erasto Nyoni, Sergio Pasco Wawa na wengineo ambao pengine wanamnyima uwezo wa kucheza. Pia sambamba na hilo kuna beki Yusuf Mlipili ambaye huyu alitokea Mbao FC na kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Amina, alitokea Toto Africans ya Mwanza na kujiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo Mlipili na yeye tumeona ule msimu wa kwanza aliowasili Simba aliweza kucheza vizuri sana na kupata namba kwenye baadhi ya michezo. Na baada ya hapo kuwasili kwa Sergio Pasco Wawa, wachezaji wengine pia maseniors ambao wamekuja katika kikosi cha Simba kumemnyima namba ama uwezo wa kucheza beki huyu Yusuf Mlipili, na mechi zingine zinaonekana kuwa kubwa zaidi kuliko yeye, kitu ambacho kimepelekea Mlipili na yeye kuwa ni moja ya wachezaji ambao wanakalia sana benchi la mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba. Tukiachana Mlipili, kuna kinda huyu ambaye anajulikana kama Rashid Juma. Rashid Juma msimu uliopita alionyesha uwezo mkubwa sana kwenye mechi. Ukikumbuka mechi ya Al Ahly iliyochezwa kule nchini Misri, huyu ni kijana ambaye alionyesha cheche nyingi sana kwenye mchezo ule, zile mikimbio yake ile. Pia katika ligi kuu soka Tanzania bara utakumbuka mechi ambazo mwalimu Patrick Aussems aliwaamini vijana na wakaweza kucheza mechi kama dhidi ya KMC ambayo Simba ilishinda bao 3-1 kwenye uwanja wa Taifa. Rashid Juma aliweza kuonesha uwezo mkubwa sana, na pia kwenye baadhi ya mechi mwalimu Aussems alikuwa akimtumia kama super sub baada ya labda plan A kufeli ama akiona wachezaji wake wamechoka, sasa na uwezo wa kumwingiza Rashid Juma, na alikuwa akionyesha uwezo mkubwa sana. Na hata mechi ile ya Sevilla ambao walikuja jijini Dar es Salaam, Rashid Juma aliweza kucheza na alionyesha uwezo mkubwa. Lakini msimu huu sijui tunaweza kusema bahati sio yake, kwa sababu mpaka sasa hivi mechi zote ambazo Simba wamecheza Rashid Juma hajaweza kushiriki kwenye mchezo wowote ule wa kimashindano. Pengine kuwasili kwa mtu kama Miraji Athman ambaye ameonyesha uwezo mkubwa na kufunga mabao mawili mpaka sasa kunaweza kutishia uwezo wa Rashid Juma kuweza kucheza katika kikosi cha Simba, lakini pengine tumpe muda kocha na mashindano labda ya FA yakianza anaweza kuwepo ndani ya kikosi. Mwingineyo pia ni kiungo maestro midfielder, huyu si mwingine ni Said Hamis Ndemla.
Huyu ni moja kati ya viungo ambao mashabiki wengi wa Simba wanawaaminia sana, kwa sababu achia mbali ule uwezo wake wa kupiga pasi zile na asisti, lakini Ndemla ni moja kati ya wachezaji wachache kwenye kikosi cha Simba ambaye ana maamuzi ya kupiga ndani ya nje na ndani ya 18. Ukishuhudia magoli kadhaa ambayo Ndemla ameyafunga akiwa na kikosi cha Simba, ni ile tunaita mijishuti ambayo amekuwa akiiachia nje ya 18. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatoa option nyingi ndani ya kikosi cha Simba. Achana na zile kutoa assist ama kuchezea mpira katika kiungo, lakini ana maamuzi ile ya kupiga shots, na mara nyingi akipiga shots zinakuwa on target ndani ya kikosi cha Simba au ndani ya mechi ambayo Ndemla anakuwa anaitumikia Simba. Kwa hiyo huyu naye ni mchezaji mwingine ambaye nimeona nimtizame leo kwa jicho la tatu kwamba kwa nini bado hajapata uwezo ama ile nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia uwepo wa watu wengi kwenye idara ya kiungo. Ukizungumzia safu ya kiungo ya Simba unazungumza watu kama kina Clatous Chama, kina Mzamiru Yassin, kina Jonas Mkude, kina Sharafeldin Shiboub, kina Hassan Dilunga HD, watu kibao ambao wamejaa katika nafasi ya kiungo katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo pengine pia na mashindano ya FA yakianza ama ile fatiki ikianza kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Simba, tunaweza tukamshuhudia pia Said Hamis Ndemla akirudi ndani ya kikosi cha Simba, na tuna wish aweze kuonekana ndani ya kikosi hicho, au sio? Mimi sina la ziada, ila mwisho na kuacha na taarifa kuhusu UEFA Champions League ambapo Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta naye atakuwa featured kwenye mashindano haya makubwa yanayoshirikisha ngazi ya vilabu barani Ulaya. Lakini mechi za leo ambazo zitaweza kupigwa siku ya Jumanne leo, tutashuhudia Napoli wakikaribisha Liverpool, Borussia Dortmund dhidi ya Barcelona, wakati Chelsea FC ya pale England itawakaribisha Valencia kutokea pale nchini Spain, wakati Paris Saint-Germain wao watawalika Real Madrid. Hizo ni mechi kubwa ambazo zitapigwa leo kwenye UEFA Champions League, au sio? Niachie komenti yako, kati ya wachezaji ambao nimewataja, yupi umemkumbuka zaidi na unatamani angeweza kurejea uwanjani? Mimi naitwa Azar Ali, hii ni Azarsports. Mucha gracias.